Okay.
Ukiangalia mimi IPM nimeshawekewa sumu mara hizi
Eh?
mara mbili.
Ushawekewa sumu mara mbili.
Mara mbili. Kwa hiyo kuna majaribio ya kutaka kunifanyia vitu vibaya. Kwa hiyo huwezi tu ukatembea. As you know, mimi nina uadui mkubwa na watu wengi wakubwa, umeona bwana, kwenye career yetu hii. Mungu awabariki, usiache kufuatilia Maks Media. Mimi IPM naangalia Maks Media kwa sababu Maks Media ndio sehemu sahihi ya kupata vitu mbalimbali, michezo, burudani, taarifa za habari, mambo yaliyotokea duniani, mambo yaliyotokea katika nchi, Afrika na dunia kwa ujumla. Maks Media, ulipo tupo.
Mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumepata bahati ya kufika hapa kanisani kwa Prophet IPM, mtumishi wa Mungu. Prophet IPM, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe, amina. Habari ya uzima, unaendeleaje?
Salama kabisa, kwema,
Maks Media, wanasemaje wewe wanafamilia wa Maks Media?
tuko safi kabisa. Maks Media wamekumisi, wanatamani kukuona kila siku, lakini sema ndio hivyo.
I say,
Habari ya kanda ya Ziwa?
kanda ya Ziwa salama, namshukuru Mungu tumekwenda salama na timu yangu yote, takriban watu 50 tulikuwa tumesafiri wote, tumekwenda salama, tumepokelewa vizuri na watu wa kanda ya Ziwa, wakarimu, wana upendo, wacheshi.
Ndio. Okay.
Kwa tunashukuru sana watu wa kanda ya Ziwa kwa upendo.
Okay. Hawakushangaa msafara wako, maana nimeona magari yalikuwa mengi kidogo.
Hamna.
Nafika kama 20 hivi na yote tena black.
Magari 20 haya ndugu yangu, si waziri mkuu huyo? Of course waziri mkuu alikuwepo kule.
Eh?
Labda maybe labda waliona kwa sababu tulilala hoteli moja na waziri mkuu, kwa hiyo huenda labda yalikuwa ni ya waziri mkuu, lakini mimi yangu yalikuwa ya kawaida.
Eh. Yalikuwa ya kawaida. Yalikuwa mangapi?
Yes. Sijui maana sasa mimi kwenye protokali yetu kuna mkuu wa msafara.
Oh.
Kwa hiyo mimi nilikuwepo tu kwenye gari ambayo nilikuwepo, kwa hiyo sikujua kinachoendelea huko, maana vitu vyote wao wanaratibu kama kurugenzi.
Okay.
Yes.
Okay. Ulikuwa na ile range.
Hapana, ilikuwa sijui ilikuwa ni V8, Land Cruiser V8 sijui XR, hata sizijui mimi, ila ni hizi nzuri nzuri hizi.
Usijue sasa unatumia vipi kama usijui?
Sasa mimi sinabebwa tu, wao ndo wanajua leo mzee atatoka na hii, leo tufanye hivi, wao wenyewe ile protokali yote.
Oh. Okay. Kwa nini asilimia kubwa watumishi mnakuwa na protocol kubwa sana? Mkiingia kanisani kunakuwa labda protocol yenu inakuwa ina watu 5, 6, 7. Shida inakuwa ni nini? Ni kwamba huwa muamini labda waumini ambao mpo nao.
Dunia hii ni lazima la kwanza kinga. Mwenyezi Mungu anatulinda, lakini pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu anatulinda, hata nyumba ya shehe ina geti na fence. Hata nyumba ya padri pia ina geti ina fence.
Na friends.
Hata nyumba ya askofu pia ina geti na fence. Lazima mtu uwe na kinga.
Okay.
Ukiangalia mimi IPM nimeshawekewa sumu mara hizi
Eh?
mara mbili.
Ushawekewa sumu mara mbili.
Mara mbili. Kwa hiyo kuna majaribio ya kutaka kunifanyia vitu vibaya. Kwa hiyo huwezi tu ukatembea. As you know, mimi nina uadui mkubwa na watu wengi wakubwa, umeona bwana, kwenye career yetu hii ambao tunakinzana mitazamo. Mimi naamini hiki, yeye anaamini hiki. Kwa hiyo don't trust anybody. Lazima uwe makini kuhakikisha kwamba utakufa sawa. Ukiwa na bodyguard utakufa, usipokuwa na bodyguard utakufa, ukiwa na mlinzi utakufa, si ndio? Utakufa tu, lakini sio tu sasa kizembe, yani mtu anakuja na kisu chwa, mtu anakuja na hapana.
Kizembe.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunajilinda at least na sisi tuweze kusurvive kiasi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa na protocols.
Okay.
Wakati fulani alikwenda kwenye hekalu akaingia. Alipoingia kwenye hekalu wakaja watu wanataka kumkamata Yesu. Kwa hiyo protocol wakafanya kazi yao kuzuia Yesu asikamatwe. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine ni hatarishi kama hivyo, tunakwenda mikoani, hujui pakoje, hujui adui yako amejificha wapi. Kwa hiyo afisa adharau taarifa. Unapoona kuna hali ambayo sio shwari, tunasema jeshini wanasema hatusubiri jambo litokee ndo tuzuie, tunazuia kabla halijatokea.
Okay.
Kwa hiyo Ni lazima kujihami mapema kabla jambo halijatokea.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Naona leo ukuja na nani? Ni kanzu hiyo?
Hapa na hii ni nguo tu ya kipadri.
Oh. Nguo tu ya kipadri.
Unaona kanzu inavokaga.
Okay.
Hii ni kama zile za mapadri.
Ah, okay. Lakini kanzu unazo?
Kanzu nazo. Nazo.
Na wewe unavaa?
Huwa navaa kwenye kazi zangu zile za hatari zile za usiku.
Za usiku. Hutaki watu wakufahamu au?
Hapana, si kazi tu. Mafanikio ni siri. Huwezi mtu akaja ni mfanyabiashara mkubwa ukataka kumulika mulika na makamera na nini. Kuna viongozi wa wengine serikali ngazi za juu. Huwezi ukaja hapo unamfanyia kazi huyu, ukaja mkuu wa mkoa lese au mkuu wa wilaya au mkurugenzi au kamishna au nani, then ukaanza kumulika mulika na makamera. Unakuwa kuna kazi maalum, masaa maalum, wakati maalum.
Okay.
Unawafanyia. Kwa hiyo mara nyingi unavaa hayo mavazi.
Okay. Tumeona ukiwa Kandaziwa Geita, unasema kwamba amka Afrika. Kwa nini?
Waamke wa Afrika kwa sababu wamelala, dini zimewalaza.
Dini zimewalaza.
Watu wameacha kufanya kazi, wanataka miujiza. Wanaamini akipewa kikopo na mchungaji wake akatumie atatajirika. Utajiri una sheria na kanuni. Lazima watu wafanye kazi kwa bidii, vijana waamke. Mimi nimetumwa kuamsha watu usingizini.
Okay. Okay.
Kama nisingetumwa na Mungu watu wangekufa maskini. Ninayo mifano mingi ya vijana wengi sana ambao ni vile tu hakuna mtu wa kuwafikia kuwaeleza. Hebu ongea kuhusu IPM. Unaelewa vizuri.
Okay.
IPM kafanya nini katika maisha yako? Maybe hata hapa ndugu mwandishi wa habari Max Media, mtu anaweza akaandika hapo wako. Wanaweza wakaiona hii interview wakaandika hapo IPM kawabadilisha katika namna gani. Badilisha fikra za watu wengi sana, watu ambao walikuwa wavivu, hawataki kufanya kazi, hawaamini katika mafanikio, watu wanategemewa, watu wana majukumu. Nimeongea vitu vingi sana, siwezi kuvimaliza kwenye interview. Watu wamevifanyia kazi, wamefanya practical, mabadiliko yameonekana, matokeo yameonekana. Kwa hiyo Amka Afrika, taifa linakutegemea, Afrika inakutegemea. Kwa hiyo lazima tufanye kazi, tupambane, tuamini kwenye mafanikio, tuamini katika utajiri, kwa sababu Max Media sisi tumetokea kwenye familia za kimaskini.
Okay.
Togwa ndo soda, ugali wa muhogo ndo pilau. Umeelewa vizuri? Nguru ndo baga, ndo familia ambayo tumetokea sisi. Umeme kwetu ni kibatari, luku ni mafuta taa kwenye koroboi, chemli ndo nyinyi ndo mmetajirika mkiwa mna ile chemli.
Mtajirika. At least unajiweza.
Bwana wana chemli wale, inawekwa juu pale, yani mnaibeba kwa heshima, inawekwa fungwa na kamba, inaning'inizwa pale juu.
Na kulikuwa kuna heshima fulani hivyo ukitumia ile.
Ukiwa na chemli, nyumba nzima, kijiji kizima wote koroboi. Kwa hiyo ukiwa na chemli ile inafutwa na bi mkubwa, anatoa lile nani lile yai lile, analifuta taratibu kwa lile yai lilikuwa alifutwa na kila mtu.
Ile yai wanaita, siku wanaita yai.
Wewe akili zako za maji
Ukilidondosha ile basi
hiyo kesi utapigwa na familia nzima.
manake pale haiwezi tena kuwaka.
Sasa yai hamna, inakuwaje? Kwa hiyo
Silikuwa natumia unga kulisafisha.
unga. Mimi babu yangu au bibi, bibi yangu alikuwa anatumia hii ya baada ya nini majivu.
Okay, majivu.
Walikuwa anatumia majivu ile, analizungusha na majivu lile, akipitisha kitambaa chake pale, ngoma mpya kabisa.
Inawaka kabisa.
Mji unakuwa umemurikwa. Kwa hiyo
Na ilikuwa ina mwanga, unaweza ukiwa mbali mita kama kadhaa inaonekana.
kabisa mwanga wa kutosha. Kwa hiyo tumetoka kwenye hizo familia. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunategemewa
Ukikumbuka hapo unakuwa na hasira ya kutafuta sana pesa.
kabisa kabisa. Yaani unakumbuka ulipotoka.
Okay.
Tumeuza madafu, tumeuza ice cream. Unaelewa vizuri? Tumeuza visheti. Tumefanya vitu vingi vigumu, unaelewa vizuri, ambavyo katika maisha hatuwezi kujisahau. Ndio maana tunyanyui pua zetu juu kuwavimbia ambao hawana, kwa sababu tunajua tulipotoka.
Okay.
Yes. Kwa hiyo tukiona, tukifikiria hayo, ukimwona kijana wa Kiafrika amelala, unaamka, kwa nini amelala? Amka, kwa sababu Mwafrika ni Afrika ni Mwafrika na Mwafrika ni Afrika.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikasema amka Afrika. Hiyo ndio slogan yangu sasa hivi.
Amka Afrika. Okay.
Amka Afrika with Prophet IPM. Kwa hiyo mimi naamini Mungu amenituma kuiamsha Afrika, watu wajue kwamba Afrika ina kila kitu. Mungu ametupa kila kitu. Hivyo.
Okay. Na hiyo slogan yako inatakiwa kuvaa mavazi ya namna gani? Ya Amka Afrika. Ni meusi kama kawaida?
Kwa kweli mimi kodi yangu ni black.
Okay.
Hiyo nisiwe mwongo. Japokuwa zile t-shirt kuna t-shirt nyeupe na nyeusi. Ila mi kodi yangu ni black.
Okay. Kipi kimekushangaza sana Geita?
Kilichonishangaza ni ukarimu wa watu.
Oh.
Watu wa Geita ni wakarimu. Wana upendo, wanakusikiliza, hawakuignore. Unajua kuna sehemu nyingine ukipeleka hata wanampelekea mtu akipeperusha, tole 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 mambo toka toka, usinisogelee, yani unafokewa. Lakini watu wa Geita na wewe nani huyu? Nini hiki? Ndo wapi huyu? Hivi yani wanakuwa na ile shauku ya kupokea. Kwa hiyo ukarimu, upendo, utu. Wengine wana pesa lakini hawajinyanyui kama wana pesa, wanaishi maisha tu ya kawaida. Ya, kwa hiyo ni jambo la kujifunza ambalo nimejifunza kutoka Geita.
Okay. Unahisi una deni kwao?
Of course, yale ambayo nimeahidi kwa wale waliohudhuria katika kongamano yaweze kutimia. IPM mimi ndugu mwandishi wa habari, sipendi kwenda sehemu alafu niache jina baya, niache picha mbaya.
Naam.
Hiyo ndio inanifanya kuwa mkweli siku zote.
Okay.
Kwa sababu wale watu wa Geita ukiwafanyia mabaya wataongea tu baadaye, bana alikuja jamaa hapa akatutapeli, alikuja jamaa hapa akatuambia tutoe tuuze magari yetu tufanye hivi na kadhalika. Kwa hiyo mimi natamani, napenda kuacha sifa nzuri kila ninapokwenda, kwa sababu najua nitarudi kesho. Lakini mtu sio mlima, lazima mtakutana tu. Yes.
Wamepokea nguvu za Hazina za gizani wamezipokea?
hazina za gizani. Wamepokea.
Okay. Na umeona kwamba watafanya
wengine walikuwa wanaogopa, hawajui hazina za gizani vipi, nimewafafanulia. Nimewasomea maandiko Isaya 45:3, nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Kumbe ipo kwenye Biblia, ambia bwana. Kwa hiyo watu wamezidi kuwa na amani zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hamna ambaye ameondoka hajapokea.
Okay.
Yes.
Wachimba madini?
Kwa kweli mimi sikwenda kwa target ya wachimba madini. Nilikwenda kwa target ya watu wa tuiteje? Tuite nini? Ukanda wa nini huu?
Watu wa hali ya chini.
Kama tunavyosema watu wa kusini, wale watu wa Kanda ya ziwa.
kanda ya ziwa.
Thank you.
Yes.
Mimi nimekwenda kwa ajili ya kuwakilisha kanda ya ziwa. Kwa sababu ndugu mwandishi wa habari, kanda ya ziwa ukifa masikini kanda ya ziwa umejitakia. Kwa sababu kule ndo kunaongoza katika mambo ya hazina za nini? Hazina za gizani. Hazina za gizani ni kama vile madini, dhahabu, mimea, mifugo, mali ambazo zimefichwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo amefanyaje? Amezihifadhi. Kwa hiyo anawapatia watu wake.
Okay.
Kwa mimi sikutarget kwamba Geita watu wanachimba madini basi niende kwa sababu ya no. Kwa sababu mimi kuna sehemu nyingi nimeenda ambazo za kawaida, nishawahi kwenda Bagamoyo. Kwa watu wa hali ya chini kabisa, na nikaenda kuhubiri Injili. Watu wakafunguliwa, nikaombea watu wakapona na kadhalika. Kwa hiyo hatufanyi vitu hivi kwa target.
Okay.
Lakini mimi nilikwenda kwa sababu Mungu alinituma niende. Lakini la pili, wafuasi wengi wanaotoka kanda ya ziwa wanatokea wapi? Wanatokea Geita. Kwa nikaona kuna haja mimi kwa visit. Kwa sababu inawezekana kama hawa wanakuja kwa wingi hivi, upo uwezekano kuna wengine ambao hawana uwezo wa kufika. Yes.
Okay. Waumini waliofika sehemu hizo ni jinsia gani? Kwa sababu ni kipenzi cha wanaume. Vipi wanaume wamekupokea sana huko?
Ndugu mwandishi wa habari, Kwa kweli wanawake hawakufika 10. Yaani mpaka nikashangaa.
Hawakufika 10.
Yaani hawakufika 10. Na wengine wakawa wananiita rais wa wanaume, rais wa wanaume. Kwa hiyo ilinishangaza ndugu mwandishi wa habari, watu wanawake kufika kama 10 tu. Waliobakia wote walikuwa ni wanaume.
Ni wanaume.
Kwa hiyo ikanipa taswira kwamba kikao cha wanaume cha mwaka 2026 hicho kikao kitakuwa balaa sana. Yes.
Kitatisha.
Kitatisha.
Hicho kitafanyika wapi?
Itafanyika hapa hapa. Hapa hapa Dar es Salaam.
2026.
2026.
Okay.
Yes, kitakuwa ni kimoja ya vikao vya wanaume ambacho Sijui. Kwa sababu wanaume wanazidi kunielewa, wanazidi kuniamini kwa sababu ya kunyoosha maelezo.
Okay.
Kwa namshukuru Mungu, kwa nitakapowaita sidhani kama watasita.
Okay. Yes. Tumeona kwa ukubwa wachungaji kama wewe, maprofeti kama wewe, wanapendwa sana na wanawake. Kwa nini wewe wanawake kwako sio wengi kama wenzio?
Kwa kweli sijui. Sijui kwa sababu nikisema najua naweza nikawa nakosea. Naweza nikawa nakosea. Mimi unajua mimi ninachoamini kila mtu duniani ana watu wake. Yaani kuna watu tu wananipenda tu. Alafu kuna watu pia wananichukia.
Wanakuchukia.
Kwa hiyo siwezi kujua wanaonipenda kwa nini na wanaonichukia kwa nini. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi wanaume wananipenda sana kwa sababu mimi ni mkweli kuliko wenzangu, no. Nakuwa nawashusha wenzangu, kitu ambacho sio right. Kila mmoja na watu wake Mungu aliyomuitia. Kwa hiyo kama mimi nimepata kibali cha wanaume kunikubali, kunielewa, basi namshukuru Mungu kwa sababu pia ni moja ya kitu ambacho nilikuwa namuomba sana Mungu. Nilikuwa naumia kwamba kwa nini kanisa langu au kwa nini makanisa mengi yamejaa wanawake?
Okay. Ulikuwa unaumia.
Ilikuwa inaniumiza kabisa.
Ukienda kanisani unakuta wanawake wengi.
Alafu sasa unajua watu wanapiga madongo huko. Mama zetu hao mnawadanganya, ona hapo. Sioni mwanaume hapo.
Wepesi.
Wepesi hivi na hivi.
Wanapenda miujiza.
Wanapenda miujiza, wanafuata, mnawapiga hela.
Ni kweli wanawake wanapenda sana miujiza.
Wanapenda. Unajua wenzetu wanapokea kwa hisia.
Wanapenda vitu vya kuonekana kwa haraka. Oh.
Sisi tunataka akili. Kwa hiyo mwanaume huwezi kumwambia pokea gari, sasa atakuangalia hivi gari kivipi?
Oh.
Pokea nyumba kivipi?
Okay.
Pokea mke kivipi?
Lazima uwe na maelezo yaliyokamilika.
Yaani toa maelezo. Sasa mimi si
Nipokee gari wakati sifanyi biashara au
hana biashara yoyote, hana kampuni, hana kazi, anapokeaje gari?
sina kazi.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo mambo kama hayo wanaume wengi hawapendi. Mwanaume anataka ukweli, mwambie ukweli.
Hawapendi kudanganya kweli.
Kwa mfano mimi IPM nina mradi wangu ambao huu mradi nataka wanaume ambao wanasali kwenye kanisa langu.
Okay.
Sitaki kwanza maskini, sitaki mshirika maskini.
Una mradi wako.
Huo mradi ni mradi wa kanisa ambao tunao we create kwamba kila kijana ambaye hana kazi aingie kwenye huo mradi.
Okay. Haya.
Kwa hiyo tunaweza tukachukua bilioni 1 tukaweka pale. Tukajenga mabanda Bagamoyo ya kuku, ng'ombe, mbuzi.
Okay. Mm.
Tukawa tunauza mayai,
Okay.
tukawa tunauza kuku, tukawa tunauza ng'ombe, nyama ya ng'ombe, tukafungua mabucha.
Mm. Mm. Mm.
Wewe una kazi, wewe kaa bucha lile, wewe na wewe kaa bucha lile, wewe na wewe kaa bucha lile.
Mm. Mm. Watakuwa nalipa.
Wanatakiwa wapate fedha, wajenge nyumba, wanunue magari.
Lakini unawalipa percentage fulani au inakuwaje?
Yaani hiyo inakuwa ni yao, sio yangu, ya kanisa.
Inakuwa ni yao. Oh.
Sasa kama kanisa lina bilioni 10, kanisa lina bilioni 50, kwa nini msitoe bilioni 1 mchukue vijana 100 ndani ya kanisa ambao hawana kazi, waanzishe mradi wasaidie?
Mm. Mm.
Hayo ndo mawazo yangu mimi IPM.
Unahisi itawezekana?
Kabisa. Kabisa inawezekana.
Kuna mchungaji yote ambaye anafanya hivyo au wewe utakuwa wa kwanza?
Sijui, mimi sitaki kuzungumzia mchungaji kwa sababu mimi nataka nizungumzie mimi. Kwa sababu mimi naamini, siamini kwamba unatakiwa kuwa na waumini maskini. Wewe mchungaji utajirike, waumini wako wawe maskini.
Mm.
Mimi siamini kwenye maskini.
Mm.
Mimi naamini waumini wangu wanakuwa kuwa na nuru. Waumini wangu wawe na kazi, wawe na biashara, wawe na maisha, wawe na uwezo wa kula.
Mm. Mm.
Sio kulaumu serikali.
Anakula milioni 3.
Mimi nimeifanyia nini nchi kabla ya kuilaumu nchi?
Mm.
Ninaamini hivi. Sababu viongozi wa dini tunayo access kubwa sana ya kuipunguzia hata serikali majukumu mengi. Kama mojawapo hayo.
Okay.
Kanisa lina shule, kanisa lina hospitali, kanisa lina university, lakini ndani kuna waumini eti hawana kazi.
Mm. Mm.
Mambo ya kushangaza kabisa.
Wakati au lazima wafanye kazi hizo hizo.
Wakati hao hao unaweza ukawaunganisha mkafanya kazi, au toa hela benki, hela si ipo, makanisa yana hela.
Mm. Makanisa na hela.
Kanisa lina hela. Yana hela.
Oh, makanisa na hela sana.
Yana hela. Sasa kwa nini msitoe hela mkawaangalia mna mabinti wanadanga ndani ya kanisa, mnasema wameokoka? Sababu hawana kazi.
Okay.
Toa milioni 500 au milioni 200 basi.
Mm.
Huko mimi nataja hela nyingi, mimi napenda mimi nafikiriaga vitu vikubwa.
Mm.
Toa basi milioni 100 tu.
Okay.
Afu kwenye hiyo milioni 100
Mm.
chukueni frame hapo za kutosha, unganisheni frame hata 10.
Alafu wasusi kusuka hapo, sijui pedicure, sijui vitu gani, vikorokoro vyote vya wanawake.
Wote.
Chukueni hao mabinti ambao wako ndani ya kanisa 50, wawekeni pale, wasikae bila kufanya kitu. Kaka, biashara ni biashara, watapata faida, wataacha kudanga, watakuwa kanisani na amani. Mwisho wa siku ile hela inakusanywa, faida wanapata, inayobakia inarudi inafanya mambo mengine ya huduma.
Jumapili kanisani. Kwa ni kitu cha kupiga tu hesabu.
Ni kitu cha kupiga hesabu. Kama ng'ombe anauzwa 300,000 mpaka 200,000 Mtwara, ukimchukua huyu ng'ombe ukamleta Bagamoyo, ukamlisha majani, ukamlisha na vyakula vile, ukamnenepesha, unamuuza 1,500,000, miezi 4 au miezi 3, wakati mwingine hata miezi 2.
Kwa muda gani hapo?
Ina depend. Ukimlisha yale mavyakula hata mwezi mmoja ananenepa ng'ombe. Si unamlisha kila siku? Unaweza ukaweka taa mle ukamlisha asubuhi ukamlisha na jioni. Mimi nimejaribu kutesti kuku tu wakula nyumbani kwangu.
Ng'ombe wa kisasa atakuwa huyo.
Ng'ombe hawa sio ng'ombe wa kisasa, ng'ombe hawa wa kawaida. Ng'ombe si anenepi siku ya mnada, maana si siku hiyo hiyo.
Sasa kwa mwezi mmoja akinenepa
Sasa kwa mwezi mmoja kwani asinenepe? Huyo basi jini, wewe sio ng'ombe tena.
anaweza kanenepa kwa mwezi mmoja.
Ananipa yeye. Mimi nimefuga, ndugu mwandishi wa habari, sisi rafiki, mimi naongea, mimi mtu wa evidence.
Nakuona.
Mimi sio eti nakuona.
Okay. Mambo yako
Umeona hawa kuku nimefuga ni wakula tu nyumbani.
Waoneshe watazamaji. Ndio.
Sasa hadi kuku wa kuonesha.
Si wanataka nani? Motisha kidogo.
Hadi kuku wa kuonesha, ndugu mwandishi wa habari.
Basi nioneshe mimi.
Hawa hapa.
Oh.
Hawa kuku ni wakula tu mimi na familia yangu. Wako 500.
500. Okay.
Wakula tu.
Hongera sana. Wana muda gani hapo?
Kwa sababu hawa na miezi si miwili.
Hapo alipo hapo. Miezi miwili.
Wako hivi. Ona walivyopendeza. Kwa sababu mimi naogopa nguvu za kiume kuisha, wataniibia Lilian.
La. Na lazima utatoa maelezo kwa nini umeibiwa au utajificha.
Yaani kwa nini nguvu zinaisha? Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, haya makuku haya tunakula. Yaani kilichonifanya nifuge hawa, yaani kuku wiki tatu.
Tunakula.
Tunakula kuku wiki tatu.
Mwezi mmoja wamechelewa.
Yaani wamechelewa sana mwezi mmoja. Kuku hawa na miezi miwili wanaelekea mwezi wa tatu wako hivi. Wakubwa, yani makubwa kabisa haya.
Afu mwanaume unajiona unakula chakula.
Alafu mwanaume unakula hadi mfupa, ni unang'ata, unameza, unatafuna.
Unavimba. Unavimba kuku wa wiki 3.
Kuku wa wiki tatu. Hizo nguvu za kiume unazitoa wapi? Tutaliwa, wake zetu wataliwa tu kaka. Kwa sababu mwisho wa siku huyo kuku wa wiki tatu, bado hiyo wiki tatu sumu haijaisha mwilini.
Okay. Bado hajaisha kabisa.
Bado. Yaani hadi siku anatolewa huyo kuku, kapigwa dawa asubuhi, baadaye anatolewa mchana. Jioni kakaangwa yupo kwenye dude lile la kuuzia chips ile, kakaa pale.
Kitoweo.
Wewe unakula mpaka mfupa unatafuna.
Afu nipe na kuku.
Sasa mimi nikaona da se ndaishiwa nguvu haraka. Lilian wangu atamuiba.
Kuna malalamiko fulani yalikuwa yanajitokeza.
Ah, bado.
Nataka tujue uko vijana bwana.
Performance bado nzuri.
Bado nzuri.
Bado nzuri, hajaanza kwenda shida.
Okay.
Kwa hiyo nimeamua nifuge tu kuku wangu wa kula mwenyewe nyumbani. Na kuwa tu vijana wanafanyaje, wanakwenda wanachukua, wananyonyoa, napikiwa supu na kula.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Supu.
Ugali, dona nakula. Sasa hivi mwambia mke wangu anipikie pia ugali wa muhogo.
Okay.
Kwa anipikia ugali wa muhogo nakula. The same asubuhi nakula viazi Ulaya original vile.
Original.
Lakini pia nakula natumia so chips, viazi kama viazi.
Viazi Ulaya vile. Unatumia vile?
Lakini pia natumia viazi vile viazi
Kikwenu mnavihitaji vile viazi Ulaya? Kikwenu mnavihitaji?
Kikwetu. Unajua tu ni viazi Ulaya kwa kweli.
Okay.
Ambazo viazi hivyo Ulaya ndio hivi vya chips.
Okay, sawa.
Then natumia magimbi.
Hakuna vingine ambavyo unavitumia labda? Magimbi natumia. Vile vingine, vile viazi vingine vitamu
Vipi hivyo? Viazi vitamu pia na the same.
unatumiaga vile?
Natumia vile babu yangu alikuwa analima sana.
Oh.
Nimepanda kwenye matuta vile.
Eh.
Unachukua
Majani yake.
majani huku, unapiga jembe, unasukuma majani hivi mpaka mwisho, alafu unageuza hivi.
Mm. Mm.
Unarudi tena upande huu, unachukua
Mm. Mm.
majani unayarudisha tena hivi.
Mm. Mm.
Unakuwa kama na majani yamerundikwa sehemu moja, alafu unaanza kupiga sasa tuta, unachukua udongo huu mwanzo mpaka mwisho, alafu unarudia tena hivi mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Sehemu moja. Mm. Mm.
Alafu
Ushalima kumbe wewe?
ndugu mwandishi wa habari Max, mimi sio mtoto wa mjini bwana. Sisi paka shume tumetoka kijijini huko ndio tumekuja mjini.
Eh. Eh.
Mungu ametusaidia, ametukumbuka ya.
Ametukumbuka.
Yes.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nawashauri pia Watanzania wapende kufuga.
Mm. Apende kufuga.
Nawashauri. Leo nawashauri Watanzania kwenye Max Media, penda kufuga brother.
Mm. Mm.
Chukua kuku zako, anza kufuga nyumbani kwako.
Okay. Mm.
Hata kama ni kajumba kakupanga, unaweza ukamwomba mwenye nyumba, bwana niweke banda huko, akikubali, weka banda lako.
Okay. Mm. Mm. Na ukamwomba mwenye nyumba.
Kuna raha, unakula kuku wako wazuri tu kulikoni hawa kuku wa wiki tatu hawa wanatumaliza sana.
Mm.
Wana magonjwa, tunakunywa madawa tu.
Wiki tatu. Mm.
Huwezi ukala hakuna kuku wa wiki tatu. Hata sholwe, unamjua sholwe?
Mm. Mm. Yupoje huyo?
Sholwe ndege, sie wajui wote.
Eh.
Wewe basi wa Masaki wewe. Jamani, Max Media wa Masaki.
Mimi najua ni viazi ula nani hivyo vinini itakuwaje wa Masaki. Huwa unajisikiaje unavyoona mwanaume anaenda banda la chips, anataka chips alafu na wale kuku wale ambao wa wiki tatu?
Siwezi kumuona kwamba anajisikia vibaya nikimuona, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa muhanga.
Mm. Mm. Okay.
Wakati mwingine riski kaka ndio inatufanya tunakufa.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba let's say labda hafai au labda kwa nini.
Mm. Ushauri wako?
Ushauri wangu Mungu tu awasaidie, awape uchumi, wapambane, waanze kula, waanze kufuga.
Mm. Mm. Mm.
Hivi vitu vinatumaliza.
Natumaliza.
Upungufu wa nguvu za kiume umekuwa ni mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Wanaume wengi hawana nguvu za kiume kwa sababu ya vyakula pia. Sawa, msongo wa mawazo, kazi, ugumu wa maisha, lakini pia na nini?
Mm. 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 Mm.
Na vyakula tunavyokula.
Mm. Umepata kesi nyingi sana za ndoa kuvunjika.
Of course, nyingi sana.
Mm.
Wadada wengi wanakuja hapa, baba, mme wangu hafanyi kitu.
Mm.
Mme wangu hafanyi kitu.
Mm.
Sasa nikiona ile inanitisha, ndio maana naona nikimwangalia Lilian
Mm. Na mm. Mm. Na ukaamua kujinani mapema.
nikaamua kujirescue mapema. Likatokea la kutokea.
Okay.